Ila kuchekesha kama rais ameondoka imeniuma sana. Na MC Win najua amenifanyia ubaya ubwela kwa sababu anajua nimeshahama kwenu. Sirudi. Sitorudi. Kwa hiyo guys, hi, how are you doing? How are you doing guys? You good? Yes, unajua kuwa na hela sio dhambi, si ndio? Tafuta hela uwe mstaarabu. Kuna namna tu umeme unanikatikia na mimi ukikatika nashuka naondoka. Mle mle alimopita rais, umo umo ndo napopita na mimi. By the way, unajua watu wenye hela tofauti na watu ambao hawana hela, hata kwenye vikao vyao. Vikao vya watu wenye hela tofauti na vikao vya watu ambao hawana hela. Vikao vya watu wenye hela wakiitana kwamba tunaenda kufanya kikao, saa 2 wameshafika pale, watu wanakomoana sasa wanavyoondoka. MC Winnie, kwa hiyo umekuja kuniweka hapa ili nisindikize watu wanavyoondoka. Mimi nilisha kuchekesha watu wawili na hao wawili walikuwa wanakula. Ogopa sana kuchekesha mtu anakula. Na muda huo ulisha kuchekesha mlevi anaambia shuka. Shuka, sisi tunataka muziki. Sasa sembuse nyinyi, baki hata mmoja tunatazamana tunachekeshana. Nishakuwa mchekeshaji, lazima nikuchekeshe, sawa? Ehe. Kwa hiyo watu ambao wana hela na watu ambao wana hela ni tofauti sana. Watu wenye hela wakikutana kwenye vikao vyao, saa 2 unakuta tayari wameshafika pale, wanakunywa breakfast, wanaanza kikao chao, wanasali, wanaingia pale. Mtu mwenye harusi mwenyewe, kama ni kikao cha mtu mwenye harusi, anaingia pale, wewe una bajeti gani? Anasema mimi kwa kweli bajeti yangu ilikuwa ni milioni 5, kwa hiyo nilikuwa ninaomba mnichangie kidogo. Anakuja mtu ambaye ni baba mkwe wake ambaye anasema kwamba jamaa, unajua sasa bro, utakaa nichekeshe. Ambao mnaondoka muondoke, ambao wamebaki wakae nichekeshe. Sasa hamna mtu anatembea kazini kwako. Unajua hapa ni kama kazini kwangu. Kwa mfano mbona mtu anazurura zurura tu bila mpangilio, it's very hard. So guys, unakuta mtu anasema mimi kwa sababu huyu ni mtoto ambaye nimemlea, naomba nimechangia kidogo kidogo ambacho ni huyu mimi tumekuwa naye, tunasubiri kwanza mama yetu aingie, tutachekeshana. Na hata msipocheka sio lazima, tumekuja kuimba. Mimi nisipochekesha nitaimba. Asante sana. Karibu sana ukae. Nilikuwa nakusubiri nikuchekeshe wewe. Watu leo waalika, sijui wamekuja wakijua watakula huku, huku hakuna chakula. Hii shughuli ilikuwa ya nguo. Nunua nguo ukavae. Chakula hakuna, juisi ziko pale nje, mocktail nunua, lewa, nenda ukienda. Nimefurahi sana kuwa hapa mama. Mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo naomba nimchekeshe mama yangu. Msipocheka atacheka Christina Shusho. So guys, unajua kuna watu tayari wameshajiwekea kwamba hizi ni sauti zao za kazini, afu wakifika nyumbani wana sauti zao. Unajua hilo? Kuna kazi ambayo huwezi kukuta mtu anaitumia nyumbani afu ukakuta anatumia kazini kwake. Sauti kama ya utangazaji. Unajua sauti ya utangazaji ni sauti ambayo tayari kashajiwekea kwamba mimi hii sauti ni ya kazini. Alafu akifika nyumbani ana sauti yake ambayo anaongeleaga. Huwezi kukuta mtangazaji huko nyumbani anasema Mama John, naomba maji ninywe. Kaniletee kile kiatu niliweka pale sebuleni. Nguo yangu nataka kunyosha. Nikiongea kutoka hapa kwenye kiti ni mimi, mume wako George Marato. Ana sauti yake, mke wangu, naomba nguo nivae niende kazini. Hata mama yangu Christina Shusho anajua kabisa kwa hii sauti siwezi kuongea nayo. Akiwa kanisani kuna ile anayoongea haleluya, Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Lakini akifika nyumbani kote ambao hawezi kufika pale akamwambia mwanangu nitakuchapa kile kikombe kwa nini umeweka pale mezani? Bwana asifiwe.
Wana sauti zao. Huwezi kukuta mtangazaji wa mpira yuko nyumbani eti anasema mwanangu.